Kufuatia kukwama kwa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Chanjale kilichopo katika kata ya Lumbila wilayani Ludewa mkoani Njombe na kupelekea wananchi hao kufuata huduma hiyo kwa kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 19, wakazi hao wameiomba serikali kuwakamilishia ujenzi huo ili waweze kupata huduma jirani na kuokoa maisha yao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Jengo hilo la zahanati ambalo limejengwa kwa nguvu za wananchi na kufikisha miaka 9 pasipo kukamilishwa, kitu ambacho kimewafanya wananchi hao kupoteza tumaini la kupata msaada wa serikali katika kukamilisha zahanati hiyo, na hapa wanaiangukia serikali.
Kwenye kijiji hiki mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Changamoto ambayo nakumbana nayo kwenye utumishi wangu kwanza ni ile zahanati. Limeanza mwaka 2014. Ikifika mwaka 2024 maana yake tunaadhimisha miaka ya kutokamilika jengo miaka 10. Kwa maana basi sijui tufanye sikukuu, sijui tufanye maandamano, lakini maandamano ya amani nafikiri. Katika maisha ya binadamu zahanati ni swala la kwanza katika maisha pamoja na maji.
Yaani tunaomba, tunaomba, tunaomba mtumalizie, tunaomba sana. Yaani tunateseka kutoka hapa mpaka kufika Lumbila, yaani hatuwezi kabisa.
2014 hili jengo ndilo lilipojengwa. Ramani ya ujenzi wa jengo hili ilitoka wilayani, na hawa watu ndipo maana wakaanza kujitolea kujenga jengo hili na kuchangishana michango mpaka kufikia kununua bati za kuwezekea. Kama halmashauri ilichangia bati kwa kiasi kidogo. Mbao hizi zimetumika kwa mikono ya wananchi kupasua na kupaua hili jengo, na mpaka maboriti yaliyotengenezwa kwa milango ni nguvu za wananchi. Ningeweza kusema kwamba kwa uchungu wa wananchi kutoka Lumbila, kutoka Chanjale kwenda Lumbila, wazee na wamama wajawazito, sisi tuna barabara ya aina mbili. Barabara ya kwanza ni ziwa, barabara ya pili ni nchi kavu. Kutoka Chanjale kwenda Lumbila hakuna barabara ya kujitosheleza kwamba huenda zinaweza zikafika pikipiki au gari, ni njia ya mkato na ni kwa miguu. Ziwa likichafuka, mgonjwa analazimika kutembea kwa mguu, aidha kumbeba kwenye machela kumpeleka zahanati Lumbila. Kwa hiyo kutokana na hili, wananchi wamepambana kwamba angalau wangeweza kumpata mhudumu aweze kutoa hata panado, ili kwa wale wazee na wajawazito ambao hawawezi kutembea kwa mguu waweze kufanya nini? Kuwasaidia.
Ombi langu ninaomba zahanati ikamilike Chanjale, maana tukiwa na shida tunaumwa, tuna watoto mgongoni, huenda mtoto ana kilo 7 nashindwa kumbeba, mimi mwenyewe nina kilo zaidi ya hapo, nashindwa kumbeba yule mtoto, ninaumwa na ujauzito.
Ameeleza neno jenga. Mimi nasema mna diwani wa CCM. Sisemi kwamba huyu ni wa CCM. Ni sisi tu wenyewe tulifanya. Uongo kweli? Mimi nawaambia nyinyi ndugu zangu, mtapotea. Rudisheni CCM, mpige kura kwa kipindi kijacho.
Ndio maana hata mwenzetu, mwanamke mwenzetu ametoka hapa ameshindwa usafiri hadi kujifungulia njiani.
Uongo kweli? Hafai pia.
Innocent Mwambalila ni mwenyekiti wa kijiji hicho na Doris Mwamsombero ni mtendaji wa kijiji sambamba na diwani wa viti maalum Reinada Tweve wanasema.
Kwa ujumla, kilio chao kikubwa, wananchi bora tutibiwe ndani ya zahanati yetu, kwa sababu nguvu yetu itapotea bure. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zile hela za jimbo za wilaya kwa ujumla alituchangia shilingi milioni 1. Ndio maana tukanunulia sementi mpaka kufikia Lindabimu na kisha kuenda kupaua jengo.
Zahanati hiyo imejengwa mwaka 2014, lakini mpaka leo ni sawa na sufuri, hasa kwa upande wa kina mama. Tunataka maendeleo, tunajenga shule. Sasa shule bila watoto itakuwa shule au nini? Kwa sababu gani? Sisi hapa tumeoa, wengine wameoa wanawake wawili, wanataka nini? Maendeleo ya kuzaa. Sasa maana ya kuzaa inabidi iwepo hospitali, zahanati. Kutoka hapa, Mheshimiwa Mbunge, tumechoka. Hata ingekuwa nini au kingekuwa kijiji cha pembeni, ningesema niende Makete, niende Kyela. Sasa niko katikati, kuna kijiji cha Nkanda, kuna kijiji cha Lumbila. Ndio maana nimeshindwa kwa kwenda, hakuna, nadanganywa, nimechoka kudanganywa. Kwa sababu gani? Wamama waja wazito Wanashindwa kwenda Lumbila na hali ya kwetu huku unaielewa Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu hakuna barabara, baisikeli kwetu huku hamna, bodaboda hamna. Sisi tunapita kwa njia ya maji peke yake, na maboti yenyewe saa hizi la kutoka wapi? Kutoka huko Rupingu bado kupita. Mama basi anagaragara pale pale, ameshindwa toka kwenda. Mimi bwanake nashindwa, na tena hapo hapo ndani ya maji kunakuwa na dhoruba. Sasa naweza kumpitisha mama mja mzito, na hapo tukienda Lumbila wanasema subiri. Ona sasa.
Wananchi hawa wamejitahidi kwa asilimia kubwa mpaka hapa jengo lilipofika. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuwasaidia wananchi hawa kumalizia jengo hili ili waweze kupata huduma kama wananchi wengine wanavyopata huduma za kiafya. Tukiangalia mazingira yetu, usafiri ni wa maji, hasa wanapopata shida akina mama wanaumwa, lakini pia hata wazee na wananchi wengine. Manake unapoumwa unakosa nguvu, hata kutembea uwezi. Kwa hiyo ziwa likitibuka hakuna jinsi mgonjwa huyu kufika hospitalini, lakini kama zahanati yao itakuwa tayari, basi watahudumiwa hapa hapa.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga amefunga safari na kufika katika kijiji hicho akiwa sambamba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wataalamu mbalimbali akiwemo kaimu mganga mkuu wa wilaya Ludewa, ambapo mbunge huyo aliweza kurudisha tumaini lililopotea kwa wananchi hao, huku kaimu mganga mkuu wa wilaya hiyo Leslie Mhagama akieleza mpango mkakati uliopo juu ya zahanati hiyo.
Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chenye ilani, mwenyekiti wake yule amekaa pale, mnamwona? Katibu yuko hapa, kamati ya siasa iko hapa, imewasikia kilio chenu kuhusiana na zahanati, na na imani hapa nikisema mchague kipaumbele cha kwanza na cha pili na cha tatu, bado mtachagua zahanati. Kwa hiyo hilo ondoeni hofu. Tutahakikisha zahanati inakwisha, watu wanatibiwa hapa. Haiwezekani mtu atembee kilomita 13, kati ya 13 hadi 17 kwa sababu amejikata na jembe wakati anachimba muhogo, anaenda kufuata bandage kilomita 10 na ngapi?
19.
Kilomita 19.
Ndiyo.
Alipima Mlimbila, afisa elimu, kilomita 19. Unaenda kufuata plaster bandage, unaenda kufuata panado, kichwa kinauma.
Ndiyo.
Jamani, hii haikubaliki. Mimi kama mwakilishi wenu sitavumilia wananchi wanalia jambo hilo hilo kila siku, hilo hilo. Pale niko tayari, niko tayari, niko tayari kuhakikisha zahanati ile inamalizika mapema iwezekanavyo na wananchi wanapata huduma pale.
Niwahakikishie tu tunategemea mpaka mwezi, yani kabla ya mwezi wa 5 zahanati yenu kila kitu kitakuwa kimekamilika. Kwa nini tunasema hayo? Mwishoni mwa mwezi wa 9 na mwezi uliopita kamati ilipita hapo, afisa mipango, muuguzi mkuu wa wilaya walifanya tathmini, ilionekana tunahitaji milioni 60 ili zahanati ianze. Kwa mpaka sasa ninavyoongea hizo milioni 50 ambazo mmekuwa mkizitaja zipo tayari, lakini tunakosa nyumba ya mganga pale. Kwa hiyo sasa mimi kama nilivyosema ni kaimu mganga mkuu, nimeagizwa niseme yafuatayo. Tunaomba wananchi mjenge nyumba za kupangisha, maisha yanabadilika. Zipo eh? Hilo ni la kwanza. Lakini hizi dawa ambazo ni hizi fedha za milioni 50 ambazo zipo ni kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo. Tunataka tujenge kichoma taka, hicho ni cha lazima kabisa. Alafu pia tunatakiwa tuwe na pampu ya kupampu maji kutoka ziwani yaweze kufika hapo kwa ajili ya matumizi ya zahanati. Okay. Kama maji yapo basi hiyo tunashukuru kabisa. Na hii milioni 50 imetoka kwenye pato la ndani la halmashauri. Kwa hiyo tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo hizo kodi ambazo huwa mnatakiwa mlipe Tunaomba msiwe mnapiga chenga. Ndio hizo sasa unaona zinarudi kwenu.
Kukamilika kwa zahanati hiyo kutaenda kuwawezesha wananchi zaidi ya 700 wa kijiji hicho kupata huduma iliyo bora kwa wakati, huku ikiepusha madhira mbalimbali wayapatao wananchi hao pindi waendapo kupata huduma katika kijiji cha jirani.